Hatari. Yaani huyu anatembea alafu akifika juu kule baada ya kumwaga na maji alafu anatandika na mwenyewe pia anaweka kambani. Hiyo sio tu fullback wa kawaida, ni fullback wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ni moja kati ya sajili bora kufanyika msimu huu. Yaani unapoambiwa Yanga imeboresha, imeboresha kweli. Hapa Boka, alafu hapa anakaa Ivo Mbaka, hapa Dickson Job, maeneo yao wafuasi wataona watu wanapandisha sehemu ya vipasi unaweka, sehemu ya kumwaga maji unaweka, sehemu ya kupiga unapiga. Yule pale msimu huu ujue unamwona huyo Boka, mashindano yote akosi
Mashindano yote.
goli kwenye assist akosi assist 10, 15. Yaani hapo kuna goli contribution zaidi ya goli 15 mpaka 20 kwa msimu, mashindano yote. Sasa ni moja kati ya sajili bora ambazo zimefanyika msimu huu.
Mashindano yote. Sawa, Bwana Goli, si hatujaongea mambo mengi yametokea. Nataka leo ulihutubie taifa namna ambavyo injinia amefanya makubwa sana kwenye usajili wa Chama, Aziz Ki amebaki, lakini usajili wa Prince Dube, akina Boka. Ongea sasa na taifa.
Hatukuongea mabala muda mrefu, lakini kuna namna ambavyo mashabiki wa Yanga tunapaswa kujivunia kuwa na kiongozi shupavu, mweledi, ambaye amenyooka kama Injinia Hersi Said na tajiri yetu Ghalib Said Mohamed, kwa sababu brother, tuna mengi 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 ya kujivunia kutoka kwake. Mojawapo kwenye dirisha hili kulikuwa na usajili ambao tulikuwa na wachezaji bora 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 katika misimu miwili mfululizo ambao wamefanya vizuri, wana viwango vikubwa na bado wako kwenye top top class ya Afrika. Unamzungumzia Djigui Diarra, Steve Mateta, unamzungumzia Stephane Aziz Ki, unamzungumzia hapo katikati kuna kina Khalid Aucho, lakini kuna kina Pacome Zouzoua, na bado akaenda kuongeza quality ya Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Kwangu mimi binafsi kama mshabiki wa mpira wa miguu, ili nalizungumza wazi, sio tu kwa shabiki, nazungumza kama viongozi wa mpira wengine, kama wachambuzi wengine wa masuala ya soka, wanaweza wakaliangalia hili kwa jicho la tatu, wanapaswa kumsifu kiongozi huyu. Mimi naanza na kuelezea mifano miwili tu, mmoja wa Tanzania, mwingine wa Ulaya, wa msimu huu ambapo msimu huu wa Tanzania watani zetu tu hawa Madunduka wameshindwa kumzuia mchezaji wao mkubwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, wameshindwa kumzuia kwa maana ya kwamba alikuwa amemaliza mkataba, wamejitahidi kadiri wanavyoweza kumpakiza mwamba, amegoma, kaenda kutafuta maisha sehemu nyingine, kaenda kupata ofa iliyo kubwa zaidi. Ilikuwa ni ishu ya kumshawishi, lakini wameshindwa, ameondoka. Hiyo ni Tanzania, ambapo nikisema Tanzania nitoe mifano, nitatoa mifano mingi sana ambayo ipo. Vilabu vingi vimeshindwa kuzuia wachezaji wao wakubwa. Yaani nikizungumza Azam FC wameshindwa kuzuia mchezaji wao mkubwa mkubwa Kipre Junior. Tengeneza goli nyingi, kiwango kikubwa, bado ana mkataba. Wamekuja mabepari, wamela zao, wameweka mzigo. Azam ongeza mkataba, basi mwamba apate kila anachoenda kukipata Uarabuni. Wameshindwa kwa Kipre Junior aenda kupokea zaidi ya milioni 40 na
Kwenye hii klabu ambayo ameendea.
hiyo klabu ambayo ameenda, si umenielewa? Ile Samaja. Lakini leo Mavala tunayazungumza haya, hiyo ni mifano ya Tanzania. Nikizungumzia mifano ya Europe, nenda Paris Saint-Germain, PSG, sawa? PSG pale kulikuwa na Kylian Mbappe. Mbappe anaondoka anaenda Real Madrid, sio kwamba Paris Saint-Germain hawamhitaji, yaani PSG wameweka hela nyingi kuliko Madrid, na ule mchezaji ndio alikuwa anatumikia hiyo hiyo timu, lakini wamewekea mzigo mkubwa kuliko Real. Namna tu ya kumshawishi Kylian Mbappe asiondoke pale, wameshindwa. Mbappe anaondoka. Leo tunazungumza Mbappe anatambulishwa Santiago Bernabeu. Injinia kambakiza Stephane Aziz Ki kwa kiwango alichokionyesha Aziz Ki